Hamjambo, kwa majina ni Albert Opondi, team manager Red Sea Starlets Majestic. Tuko chini ya uongozi wa Majestic Digital Hub, ndio wadhaminiwa wetu ama fadhili na ndio waongozi wetu pia. Sisi kama Red Sea Majestic ni timu ya kinadada, tunashiriki katika Coast Regional Women's League FKF, na kuna pool mbili kwa hiyo Coast Regional, kuna pool A na B. Sisi tunapatikana katika pool ya B na tuna timu sita pale. Ya kwanza Red Sea Majestic, kuna Mwele, kuna Mwanamwinga, Taita, Mombasa Queens na Mekatilili. Kufikia sasa tumecheza game 9 kati ya 10 ambayo tunatarajia kucheza. Kwa uwezo wetu tunaongoza, tunakuwa sasa tuna point 21 na tunafuatiwa na Taita ambao wana point 16. Tunatumai next season tunaingia Div 1. Then tuone vile kutakuwa. So kwa sasa kwa timu yetu ya wasichana tuna mambo mengi tumepitia na tunashukuru kwa yote. Wachezaji wanajituma chini ya coach Ada na msaidizi wake Festo Mchiti. Wote tunang'ang'ana kuendeleza hii klabu pamoja na viongozi wa Majestic. Saturday iliyopita tulikuwa na game pale Mikindani Catholic ambapo tulitarajia iwe, lakini haikuwezekana kwa sababu ya moja ama nyingine. Sisi kama Majestic tulijipanga kabisa, tukawahi uwanjani mapema, tukajiandaa kwa ajili ya game. Kila player akawa amejitayarisha. Tulikuwa na matumaini kuwa lazima pointi 3 hizo tutazichukua, kwa sababu si kawaida yetu kukosa kufika kwa game, na tukifika tunafanya vile tunahitajika kufanya. Hiyo siku ya Saturday tunaomba tuwie radhi mtazamaji, kwa sababu mlitarajia kutuona tukiwa uwanjani na wapinzani wetu, lakini hawakuweza kufika. Kuhusu hao wapinzani, kawaida timu ya away huwa ina communicate na timu ya nyumbani kuwa tunakuja, uwanja uko wapi, tutafika vipi, masaa gani, ama tumejipanga vipi. Mimi kama team manager that day Saturday nilipiga simu mwenyewe opponent Mekatilili, nikawauliza mmefika ama mmetoka? Yes, wakaniambia sisi by saa 4, saa 5, saa 6 tutakuwa tumefika. Kwa hiyo tuliwasubiri, tukafika uwanjani kama dakika 10 kwa yale masaa ya mchezo kuanza. Referees wakapiga simu kwa wapinzani kuuliza kama wanafika ama hapana. Wakasema wamejiandaa, wako njiani wanakuja. Tukawapa tena dakika zingine 20. Hiyo dakika 20 tena tukaconfirm. Akaniambia the team manager akaniambia, akapeana ripoti kuwa coaches na team wametoka. Tena after 10 minutes baadaye kupiga simu tukapata ni wateja hawapatikani. Sasa tukabidi tuseme hawa kama kwa mteja, na sheria inasema 45 minutes za kwanza kama hawajaonekana hiyo ni walkover. Ikabidi referee wapeane ripoti zao kama walkover, na sisi tukabaki tukasema tucheze friendly. Kulingana na sheria ya FKF lazima tupeane muda kwa opponent wa mpaka wasili. Kule referees walikuwa pale, tukajiandaa sisi sote, tukawa uwanjani, tukapewa dakika 30 tukiongoja wageni, lakini hawakufika. So kutokufika kwa sababu tuna wachezaji wengi sisi kama Red Sea Majestic, tukaonelea tucheze ile timu ya kwanza first 11 na second 11 kama urafiki ama zoezi, kwa sababu bado tuna game zingine mbele. Ndio maana mkaona wale watazamaji mkaona kuna wengine walicheza na bibs, kuna wengine walicheza na jezi. Hiyo ndio kitu ilitokea, lakini tunaomba samahani kwa kutoeleza mapema, lakini next time tutajipanga. Sasa hivi tutajipanga kwa ajili ya game ya Saturday. Tunaenda kule Rabai, Tunacheza na Mwele CDC. Hata tunatumai hiyo ndio kama final game yetu, ambayo tukishinda hiyo tuna proceed, tunaenda kwa hiyo Div 1. So tunaomba mashabiki wetu, kama huwezi fika pale Mwele, tafadhali fika pale YouTube, subscribe, comment, share. Na hata pia kuna hiyo trivia betting inaendelea, fuatilia, tutakuwa pamoja. Tunashukuru.